Guys, welcome back to my channel. Hey, sasa bwana, hii video imeleta utata mkubwa hapa. Hizo comment, mpaka nawaza sijui nifunge comment. Lakini asifungi, endeleeni kucomment. Okay, hii bwana, hii ni Color Festival. And my bad, jana nilisema it's Diwali, it's not Diwali. Ni Happy Holi. Wanaojua wamenisaidia hapo kwenye comment kwamba hii ilikuwa Happy Holi, si Diwali. Hii ni sikukuu ya Wahindi. Kwani nyinyi hamuangaliagi Indian movies? Hamuangalii kina Amol si kina nani huko? Sasa hizi ni sikukuu za Wahindi. Wanavaa nguo nyeupe, wanamwagiana rangi. Haihusiani na mambo ya upinde, haihusiani. Okay guys, mmeona kwanza hiyo place ilivyopambwa huko juu kuna nini? Kuna different colors kama mnavyoona hapo, kuna white, kuna green, kuna red, kuna orange, kuna blue. Kwa hiyo hii ni color festival, watu wanamwagiana rangi different colors. Unavaa nguo nyeupe, mnamwagiana rangi. Kama unaona watu wote hapo wamevaa white. Chini mtu kavaa anayotaka, lakini juu wamevaa white. Hizi ni sikukuu za Wahindi kama vile kina Diwali, na hii pia, hii ni sikukuu ya Wahindi. Kama nilivyosema mwanzo, ukiangalia movie za Kihindi nyingi wanafanya haya mambo, yani ni sikukuu yao ya Wahindi. Na hapa kwetu Tanzania tuko na Wahindi wa kutosha tu, nadhani nyinyi wenyewe mnajua. Kariakoo wamejaa, huko Masaki, Posta, yani wamejaa. Na Upanga huko ndio usiseme, wako a lot. And kama basi wako hapa nchini kwetu, it means they are a part of us. Ni Watanzania lakini wana asili ya Kihindi. Kwa hiyo wanaendeleza tamaduni zao za Kihindi kama vile Wamasai wana tamaduni zao and other stuffs and other people, lakini ambao hawaweki mambo yao public. Lakini Wahindi wana tamaduni yao na hii ni utamaduni yao. And wamechoose kushare with other people. Kama mnaona hapo different people wanaenda, wanaalikwa, unapata kukutana na watu mbalimbali, unapata kuexpand akili yako, unakutana na huyu, unakutana na wasanii. Kama hapo unaona wasanii wamekutana na fans zao, wana take pictures, wanaweza pia wakawa wanabadilishana namba. Unakutana pia, yani fursa unazipata kwa njia hii kuliko kukaa akili yako inadumaa kusema oh, hii festival haituhusu. No, wamechoose kushare na sisi, hawajatubagua. Umeona eh? Na mtu pia hajalazimishwa kwenda kwamba okay you must come. No, hawajalazimishwa kwenda. Ni tamasha ambalo limeandaliwa na people wamechagua kwenda kusherehekea. So ile sign ya rainbow ime represent colors, kwa sababu rainbow, ile emoji ya rainbow iko na different colors, kwa hiyo ime represent colors as color festival. Hiki ndo nimetaka kuwaweka watu clear, wajue, wasidhani hii it's all about gays, it's all about watu wa upinde na kadhalika. No, hata watoto wetu huko mashuleni wanafundishwa, utasikia draw a rainbow sign. Kwa hiyo haimaanishi wanafundishwa mambo ya upinde, mambo ya gays au vipi. No, ina represent rainbow. Rainbow tunaijua kipindi cha mvua ndio inatokea rainbow ya, lakini it's not all about hivyo habari za upinde nini. Hii ni rainbow, just a sign, a rainbow sign. Okay, watu wengi kwenye comment hapo wamekuja juu wana claim kwamba hii festival, mara mtu mwingine anasema festival ya mashetani, mwingine anasema utamaduni wa watu wengine mnatuletea sisi, mwingine anasema yani a lot of comments, mwingine mambo ya upinde. Yani ukiingia kwenye hii video yangu, kwenye page yangu, there's a lot, like a lot of negative Comments about this event. But this event is not all about mambo ya upinde au other stuffs kama watu wanavyofikiria. Wenye kuelewa wameelewa na wanaelewa. Mtu ambaye anajua hii festival manake nini kaelewa. Wengine ambao kidogo they don't understand about this hii event, hii festival, yeah, inahusu hivyo kama nilivyoelezeni. So next time, next year, make sure mnaenda jamani. Hivi ni vitu just for fun, eleweni fun. Kitu cha fun kieleweni kwenye maisha. Kuna muda unatakiwa u have fun like that. Kwa sababu hakuna hapo cha tofauti kinachofanyika. It's like umeenda zako club au vipi kwa wale wanaoenda. Au umeenda zako kwenye tamasha fulani, Diamond, Zuchu wameandaa matamasha, ndo hivyo. The different about this and other matamashas, this is about colors. Watu wana pick colors, wanarushiana colors. Yeah, hivyo. Si mnaona watoto hapo wanapo have fun. Kwa hiyo msipende sana kufikiria mambo ya negative kwenye kila kitu. Fikirieni positive. Fursa zingine mnazipatia sehemu kama hizi. Siongelei fursa za kwenda kutafuta mambo mengine, Naongelea fursa za kukutana na watu mbalimbali, watu ambao uta exchange nao ideas kwenye mambo ya biashara, mambo ya maisha, una make friends sehemu kama hizi, mtu ana take pictures na fans wake. So it's all about that. Hii haina tofauti yoyote na other matamashas, as I say, tofauti yake ni rangi tu, kwamba hii watu wanavaa all, wanavaa white, wanarushiana na rangi, haina any different with other matamashas. So this video nimeweka specifically kuelewesha baadhi ya watu ambao wamekuwa confused. Maana niseme confused kwa sababu claim zao sio za kweli. Umekuwa confused about this festival. This festival is all about colors. Mnaona watoto hapo wanacheza, wanamwagiana mwagiana rangi, huyo mtoto wa Hamisa. Kwa hiyo don't take everything seriously, okay guys? This is just all about having fun. Kama vile wewe hapo umetoka umeenda kwa fun na mwanao na familia yako. Yeah, it's all about that. So mnaona nyie hapo kuna watoto. Mnadhani mtu ambaye hana heshima zake atapeleka watoto sehemu kama hiyo? No. Hiyo ni festival like just other festival. Mnamwona Hamisa hapo alivyotokelezea hatari na nusu. Okay, vipenzi vyangu, I hope wote mmenielewa. Usisahau kusubscribe, like and comment on this video. Okay, malizieni na hiki kipande hapa cha Kajala na Juma Lokole.